Ulimwengu ni mkubwa sana kuliko tunavyoweza kufikiria. Kila siku tunapoangalia nyota, tunaona sehemu ndogo tu ya galaksi yetu iitwayo Milky Way. Wanasayansi wanasema kuna zaidi ya trilioni ya sayari katika ulimwengu wote, na kati ya hizo mabilioni zinafanana na dunia yetu. Sayari zinaweza kuwa na maji, zenye anga hewa, zinazofaa viumbe hai kuishi. Kwa hiyo, kitaalam uwezekano wa maisha nje ya dunia ni mkubwa sana. Swali la msingi na swali lililotufanya tuweze kukutana hapa leo na kujadili ni je, aliens ni kweli wapo? Na kama wapo, walishawahi kuja duniani? Kuna mashuhuda wengi waliodai kuona UFOs ama vyombo visivyoelezeka angani. Pentagon nchini Marekani tayari imethibitisha kwamba marubani wao wamekumbana na UAPs ama vyombo vilivyokuwa vikisogea kwa kasi isiyoweza kuelezwa kwa teknolojia tuliyonayo sasa. Baadhi ya UFO zimeonekana zikibadilisha mwelekeo kwa ghafla zaidi bila inisho, jambo ambalo fizikia yetu sasa haiwezi kueleza. Lakini wapo mashuhuda mbalimbali ambao wamethibitisha uwepo wa aliens katika dunia yetu tunayoishi. Kwa mfano, Roswell Incident mwaka 1947 nchini Marekani, tukio maarufu ambalo chombo kilisemekana kuanguka. Na watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba chombo kile kilichoanguka ilikuwa ni UFO ama chombo wanachotumia aliens kusafiria. Lakini serikali ilisema ni baluni ya kijeshi ambayo ndiyo ilianguka siku, ambapo watu wengi wamekuwa hawaamini ile tukio, lakini watu wengi waliamini kuwa ile ilikuwa ni UFO. Lakini Afrika mwaka 1994 pale nchini Zimbabwe, katika shule ya Ariel School, wanafunzi 62 walidai kuona UFO ikishuka karibu na shule yao. Wengine walisema walipokea ujumbe wa telepathi kutoka viumbe hao kuhusu kulinda mazingira ya dunia. Tunapozungumzia telepathic, ni ile hali ya kuweza kuwasiliana na mtu bila kuongea naye, ama wataalamu wanasema kuwasiliana naye kwa kutumia akili. Lakini tukirudi pale nchini Marekani mwaka 1955, familia moja ilishuhudia viumbe vidogo wenye macho makubwa na miili yenye kung'aa wakizunguka nyumba yao. Ukweli ni kwamba aliens wapo, lakini wako mbali sana. Hatuwezi kuwasiliana nao kwa sababu mwanga pekee unachukua maelfu ya miaka kufika sayari nyingine. Wengine wanaamini maandiko ya kale, michoro ya pyramids zinaonyesha alama za hawa aliens na kwamba inaaminika aliens walishawahi kuja zamani. Aliens wanajificha sana. Kuna nadharia kwamba wanatufuatilia kwa siri bila kuingilia moja kwa moja maisha yetu. Je, ni nini wanachokitaka kutoka kwetu na kwa nini wanatufuatilia kwa siri? Mimi na wewe hatufahamu. Mpaka sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kuonesha kwamba aliens wamewahi kuja duniani, lakini uwepo wao katika ulimwengu mkubwa kiasi hiki unaonekana kuwa wa lazima. Ripoti za UFO na mashuhuda zinaongeza kitendawili kisichowapa majibu. Swali linasalia, je, tuko peke yetu kweli? Ama je, kuna macho ya ajabu yanayotutazama kutoka mbali tukisubiri siku ya kuwasiliana? Mimi na wewe hatufahamu. Hii ni Infolink. Kwa makala nyingine kama hizi za kiteknolojia, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates kila tunapopandisha maudhui mapya. Na mimi naitwa MC Severin. Mpaka wakati mwingine, bye bye.